Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu, sasa aulize swali lake.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mahitaji ya wananchi wa Ushetu na inaendelea kufanya tathmini ya eneo la msitu wa Usumbwa Forest Reserve ili kujiridhisha kama unastahili kumegwa kwa ajili ya kutengwa eneo la kuchungia. Pindi tathmini itakapokamilika, wananchi watajulishwa. Wakati serikali inaendelea na tathmini hiyo, wananchi wanashauriwa kuendelea kuheshimu maeneo hayo ili kuhifadhi msitu huo.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wananchi wa Ushetu wanaheshimu sana mipaka ya serikali kwenye mapori yetu na ni walinzi wazuri sana. Lakini idadi ya ng'ombe ya wananchi wa Ushetu inazidi kuongezeka. Mpaka sasa wananchi wa Ushetu wana ng'ombe 176,000. Wanapakana na mapori haya. Hawana kabisa eneo la kuchungia. Sasa serikali itamaliza lini hii tathmini ili wananchi hawa waweze kupata sehemu ya kulishia mifugo yao badala ya kuendelea kugombana na watu wa maliasili? Swali langu la pili, Halmashauri ya Ushetu ina mapori matatu. Ina Usumbwa Forest Reserve, ina Ubagwe Forest Reserve pamoja na Mpunze Sabasabini. Lakini Ubagwe Forest Reserve imekuwa na mgogoro mkubwa sana na halmashauri ya Kaliua. Na mgogoro huu umekuwa umechukua sura mpya. Hata juzi wananchi wangu wamekamatwa wakawekwa ndani bila sababu za msingi. Na mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, juzi kumekuwa na mgogoro kati ya maliasili wa TFS na askari wa maliasili wa Ushetu. Sasa na Mheshimiwa Naibu Waziri huo mgogoro anaujua, nilimtaarifu. Nini kauli ya serikali na Mheshimiwa Waziri, ni lini tutaenda kutatua mgogoro huu kwa wananchi wenu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili la kulishia mifugo, ningeendelea tu kushauri Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Ushetu kwamba kwa kuwa Wizara ya Maliasili imepewa dhamana ya kuyalinda na kuyasimamia maeneo haya, linapofika swala la mahitaji ya maeneo ya mifugo, basi waendelee kuwasiliana na wizara husika ili tukae pamoja tuone namna iliyo bora ya kutenga maeneo haya. Sisi tumepewa kazi ya kuyasimamia tu na kuyatunza maeneo haya. Swala lingine hili la kuhusu mipaka ya migogoro kati ya TFS na pori la Usumbwa Forest Reserve, tunaendelea kuangalia namna ya kuainisha mipaka, na kwa kuwa sote ni serikali moja kwa maana ya halmashauri na TFS, hakuna haja ya kugombania mipaka, isipokuwa ni masuala ya kiutawala tu kwamba hawa ni TFS na hawa ni halmashauri, ni kukaa pamoja tu ili sote tulinde haya mapori kwa pamoja.
Mheshimiwa.